Kwenye nchi za Kiafrika hatuko tayari kuona wazo lako linafanikiwa. Hatuko tayari. Kwa nini? Waafrika hatuangalii matokeo ya wazo kufanikiwa. Tunachoangalia, wazo likifanikiwa atasifiwa yeye. Na hatuko tayari usifiwe wewe. Bora tukumalize. Na ni bora kampuni ife, lakini sio wewe usifiwe. Na ndio maana sasa kuna watu mko hapa, una mawazo makubwa ya kibiashara, una mawazo makubwa ya kisiasa, una mawazo makubwa yanaweza kuvusha familia, kulisha familia, lakini yameshambuliwa na nguvu ya mazingira. Kwenye nchi za wenzetu, wanapomuona mtu anaona mbali, ana mawazo, wanamtengenezea mifumo ya kumsapoti. Unaweza, unaweza fanya, ili wazo litatusaidia. Lakini kwenye nchi za Kiafrika, tukiona una mawazo sahihi, tunakutengenezea mifumo itakayokumaliza na wazo lako lisije likafanikiwa, lisije likaonekana. Na ndio maana Afrika, nchi za Kiafrika hatuna mawazo mapya yanayozaliwa. Kama unafikiri Natania, nenda kafanye kitu kipya ambacho hakijatokea, uone utakavyoshambuliwa. Na saa nyingine utashambuliwa na ndugu zako, na marafiki, na watu wa karibu. Na watu wengi hawajaelewa nguvu ya mazingira. Yaani mpaka uje ufanikiwe kutoboa, my dear friend, umefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu waua ndoto ni wengi kuliko dream helper, kuliko watetea ndoto. Na wengine ni hawa ambao umekaa nao asubuhi ya leo. Hebu mtazame kwanza huyo uliyekaa naye. Na tumezungukwa, bosi wako hayuko tayari kuona unafanikiwa. Baba, mama, kaka zako, dada hawako tayari kuona unafanikiwa. Unawezaje kutambulisha wazo lako jipya katikati ya hayo mazingira? Saa nyingine hata mchungaji wako hayuko tayari kuona unafanikiwa. Kwa wenzetu wanakutia moyo. Na ndio maana kuna watu mko hapa mlikuwa na mawazo makubwa, lakini dream killers wamekukatisha tamaa, wakaua maono yako.